Unajua hii kiti ni yako.
Na mtazamaji, na sasa tuangazie hii ambayo imekuwa ikiibua wasiwasi nchini Kenya. Seneta mteule Karen Nyamu anaitaka serikali kupitia kitengo cha upelelezi kufanya hima na kuwasilisha ripoti kamilifu kuhusu ongezeko la visa vya watoto kutoweka huku wengine wakipatikana wakiwa wamefariki. Kulingana na ripoti ya Wizara ya Jinsia, zaidi ya watoto 20 hupotea kila siku, akiongeza kuwa wazazi wamejawa na hofu kuhusu usalama wa watoto wao. Nyamu idara husika kuchukua hatua za haraka za kuwalinda watoto huku akiomba wazazi kuwa makini.
Tunataka kuambia IG of police, kwani watoto wangapi ndio wanafaa wauawe ndio uact? Unataka wangapi? Wangapi wanatosha ndio tupate report, investigation documented, tujue hao watoto wanaenda wapi, na hao watu wakuwe wale wanafanya hiyo kazi waletwe to book na wapatiwe punishment ile kali kabisa kwa penal code, kwa sababu tuko na masheria. Masheria si ati hatuna masheria. Constitution yetu Article 53 ina guarantee watoto wote wa Kenya protection na state agencies. Au state agencies mnatufail na mko tu hapo, hakuna kitu mnafanya.
Na tukisalia kuku huku jijini, akina mama wametakiwa kuwachagua wanawake.